Jambo na karibu katika channel ya Aje Farms, mashamba yanayotembea. Na leo nitakueleza hasa juu ya aina tano za kuku ghali zaidi duniani. Je, wajua kuwa kuna aina ya kuku ambayo kuku mmoja tu anauzwa shilingi milioni 15? Wapo kuku ambao wanataga mayai hadi kufa kwao, yani death layer. Wapo ambao ni weusi ti kuanzia manyoya, mifupa hadi damu yao pia ni nyeusi. Wapo ambao wana miguu mikubwa mithili ya mkono wa mwanadamu. Ama kweli tembea uone. Leo katika kipindi hiki maalum tutatembelea katika maeneo mbalimbali duniani ili kukuonyesha aina tano za kuku ambao bei zao ni mkasi zaidi, na pengine hii itafungua fikra mpya juu ya ufugaji wa kuku kibilionea. Yaani hapa kama huna kuanzia milioni 1 hutaweza kula nyama. Twende mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa na orodha hii ya aina tano za kuku ghali zaidi duniani. Unalima na hujui utauza wapi? Au wewe ni mfanyabiashara na hujui utanunua wapi? Usihofu, Tanpride Enterprises ndiyo suluhisho lako. Kampuni ya Tanpride Enterprises iliyosajiliwa na COPRA ni kampuni pekee itakayokusaidia kupata soko la uhakika kwa urahisi kabisa. Tunanunua mazao ya nafaka kama vile mahindi, ufuta, alizeti, mtama, maharage, mpunga na mengine mengi. Na wewe mfanyabiashara, hatuja kuacha nyuma. Nunua mazao kutoka katika kampuni ya Tanpride Enterprises leo upate kunufaika. Tanpride Enterprises tunauza na kununua mazao ndani na nje ya Tanzania. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia nambari 0713934593, 0713934593. Na hii ndio orodha ya kuku adhimu na adimu. Kwanza ni aina ya kuku anayeitwa Ayam Cemani ambaye pia hujulikana kama Lamborghini Chicken, akifananishwa na gari la hanasa aina ya Lamborghini. Kuku huyu huuzwa kati ya shilingi milioni 6 hadi 16 fedha za Kitanzania kwa kuku mmoja. Asili ya kuku hawa ni huko Java nchini Indonesia na wanafahamika kwa kuwa na rangi nyeusi kuanzia manyoya, mdomo, nyama pamoja na viungo vyake vya ndani isipokuwa damu na mifupa. Mayai yao huwa na rangi nyeusi kidogo, cream au blue. Kuku hawa si watemiaji wazuri wa mayai yao na hivyo inashauriwa kutumia incubators. Jogoo akiwa mkubwa hufikia uzito wa kilo 2 hadi kilo 2.5, wakati tetea akifikisha kilo 1.5 hadi kilo 2. Kuku hao wana uwezo wa kuishi miaka 6 hadi miaka 8. Nyama yao ni tamu sana na ina ubora zaidi ya nyama nyingine zote za kuku kwa sababu nyama yake ina proteins nyingi zaidi na kiwango kidogo cha mafuta. Hata hivyo, makabila mengi duniani hutumia manyoya, damu na viungo vingine vya kwa ajili ya dawa au matambiko ya kimila au matambiko ya kidini. Mbali na kuwa kuku, viumbe hawa ni kivutio kikubwa cha watalii. Aina ya pili ni kuku anayeitwa Dong Tao ambaye pia hujulikana kama Dragon Chicken kwani wana miguu mikubwa mithili ya dragon. Kuku hawa huuzwa shilingi milioni 5 hadi 6 fedha za Kitanzania kwa kuku mmoja. Kuku huyu huwa na kilo 5 hadi 6 kwa jogoo na tetea akifikia uzito wa kilo 5.5. Umri wa kutaga ni miezi 8 hadi 12. Tetea hutaga mayai lakini huyapasua kwa miguu yake mikubwa mithili ya mkono wa binadamu, na hivyo njia nzuri ya kutotolesha mayai yao ni kutumia incubators. Asili ya kuku hawa ni huko Vietnam na huliwa na familia za kifalme hasa katika nyakati za sherehe za mwaka mpya wa Luna. Nyama yake tamu na utofauti wa muonekano wake na kuwa kitoweo cha mfalme ndio hasa sababu zinafanya kuku huyu kuwa ghali namna hii. Lakini kuku huyu ni wagumu kufuga kwani huathiriwa sana na mabadiliko ya joto. Aina ya tatu ni Death Layer au Western Trigger. Kuku huyu hutaga mayai hadi kifo kimkute. Kuku huyu ana thamani ya shilingi 600,000 hadi milioni 1 fedha za Kitanzania kwa kuku mmoja. Sifa kubwa ya kuku huyu ni uwezo wake wa kutaga mayai mengi, na ndio maana akabatizwa jina la Death Layer, yani mtaga kifo kwa tafsiri isiyo rasmi. Tofauti na kuku wengine, kuku huyu hutaga mayai katika kipindi chake chote cha maisha ya uhai hapa duniani, kwani kuku wengine wote hukoma kutaga wanapofikisha umri wa miaka 3 au kabla, kulingana na aina ya kuku. Asili ya kuku huyu ni Ujerumani na ukubwa wa bei yake unachangiwa na sifa yake ya utagaji wa mayai mengi pamoja na League Fighter. Hii ni aina ya nne kati ya orodha ya kuku ghali zaidi duniani. Kuku huyu huuzwa kati ya shilingi 400,000 hadi 600,000 fedha za Kitanzania kwa kuku mmoja. Ndege huyu si kwamba ana bei kubwa tu, bali pia ni ndege mkorofi zaidi, kuku mpiganaji, na ndio haswa akaitwa fighter au kuku wa vita. Anaweza kupigana kuanzia asubuhi hadi jioni kama atachokozwa. Kihistoria, kuku hawa walifugwa kwa ajili ya kupiganisha majogoo kama ambavyo Wapemba wanafuga kuku aina ya kuchi kwa ajili ya kupiganisha majogoo yake huko Zanzibar nchini Tanzania. Asili ya kuku huyu ni Ubelgiji. Thamani yake inatokana na ukweli kwamba kuku huyu ni mwenye nguvu sana na ana muonekano maridadi. Wafugaji wengi wamekuwa wakifuga kuku huyu kwa ajili ya ulinzi wa kuku na ndege wengine shambani, kwani akiwepo shambani mwewe na kicheche katu hawawezi kukatiza, atapigwa hadi kufa. Na watu wengine hufuga kuku huyu kwa ajili ya maonyesho, mapambano pamoja na utalii. Orust Chicken. Na huyu ndiye kuku anayetufungia orodha hii ya kuku ghali zaidi duniani. Kuku aina ya Orust Chicken upo hatarini zaidi kutoweka duniani, kwani idadi ya kuku hawa duniani kote inakadiriwa kupungua hadi kufikia 6,000. Asili ya kuku hawa ni huko Sweden. Kuku mmoja huuzwa kati ya shilingi 300,000 hadi 500,000. Kuku hawa hupatikana hasa katika jamii za wavuvi na hupenda hasa kula mabaki ya samaki. Kuku hawa ni watagaji wazuri wa mayai, kwani huweza kutaga hadi kufikia mayai 150 kwa msimu mmoja. Na hiyo ndio orodha ya kuku ghali zaidi duniani. Bila shaka mpenzi mtazamaji umepata kuelimika pamoja na kuburudika. Tafadhali endelea kufuatilia vipindi vizuri zaidi kutoka katika channel ya AJE-farms Mashamba Yanayotembea kwa kusubscribe channel yetu sasa. Usisahau kulike, kushare au kucomment kwa kuandika ujumbe wako au maswali chini ya video hii na utajibiwa kwa haraka kabisa. Makala hii imeandaliwa na Dr. Ibrahim Mbashil na kusimuliwa nami Safaina Jihad. Nikukumbushe tu mtazamaji, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vizuri na murwa. Asante kwa kuwa nasi na kutakia wakati mwema wenye furaha na amani. AJE-farms, mashamba yanayotembea.